Wanafunzi wengi bado hawajajiunga na shule mbalimbali za upili licha ya kwamba jana ilikuwa siku ya mwisho ya usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Waziri wa Elimu George Magoha yumo mbioni kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inatimiza malengo ya asilimia 100 ya wanafunzi waliofanya KCPE kuingia sekondari.
Wanafunzi wengi ni werevu lakini hawana karo ya kuwawezesha kujiunga na shule za upili. Ndio taswira inayojitokeza katika sekta hii muhimu nchini. Mary Wangechi ni miongoni mwa wanafunzi walioibuka na matokeo bora katika kaunti ya Laikipia kijijini Olmoran kwa kuzoa alama 387. Alikumbana na kiza ana kwa ana, kwani nyanyake anayeishi naye hana uwezo wa kuona na hawezi akamudu kufadhili elimu yake ya sekondari, lakini anakiri kwamba Mola si Athumani,
Ĩno nĩ tauro.
kwani sasa ataendelea na masomo baada ya mwakilishi wa kike kaunti ya Laikipia Cate Waruguru kumlipia karo ya mwaka mmoja.
Na nita work hard kabisa so that to achieve my goals.
Katika kaunti ya Kitui, Rachel Muthui bado anajikuna kichwa asijue ni nani atamnusuru kutokana na ukosefu wa karo. Kijana huyu aliyezoa alama 325 ni yatima katika familia ya watoto 11, yeye akiwa wanane. Ombi lake ni kupata ufadhili wa kujiunga na shule ya upili ya Vyuli ya kaunti ya Machakos, akitumai kuwa atakuwa mwanga kwa jamaa zake.
Leo ni World Education Day.
Viongozi wamezidi kuisuta serikali kuwa hapafai kuwa na wanafunzi werevu wanaoshindwa kujiunga na shule za upili kwa sababu ya ukosefu wa karo. Mbunge wa Starehe Charles Njagua alisisitiza kuwa ni wajibu wa serikali kuhakikisha vijana hawa wanasoma.
Kwa hivyo ni shida kubwa sana, kwa sababu hata tukijaribu kutafuta mahala tunaweza ongezea shule ama tuongezee shule ya day school ili hiyo 100 transition ikuwe affected, unapata hakuna, kwa sababu most of those places zimekuwa grabbed na zimeuziwa watu binafsi.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anawahakikishia Wakenya kwamba hakuna mwanafunzi atakayekosa elimu nchini.
Every head teacher has been instructed by the government to receive the children, those that can afford to pay fees, demand fees from them and let them pay fees. Those that can afford to pay part fees, accept the part fees and admit them. Those that can't afford to pay fees, admit them first. Then let us do due diligence and ensure that they are actually unable to pay fees.
Magoha alizungumza haya alipozuru kaunti ya Kajiado kuhakikisha asilimia 100 ya wanafunzi wanajiunga na shule za upili. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.